Hizi ni nabii za mwezi wa 10. You can join with me. Na ninaomba ushare na wengine. Kuna kitu ambacho kinakuja, lakini Mungu amenionya juu ya wengine wale wakina watu ambao wamekuwepo kwenye nchi hii kuwasema watumishi wengine vibaya, wanaenda kupata. Mmoja wao sijasema ni Mbarikiwa au Cassian, wanaenda kupata na matukio ambayo sio mazuri sana, kwa sababu kuna kitu ambacho kitawaumiza zaidi ya maumivu wanayoyapata wanachokisema.
Sikiliza we mpumbavu, pumbavu kabisa. We mpumbavu, usikilize vizuri, mjinga kabisa wewe, kijana, mtoto mdogo wewe, mjinga kabisa wewe. Biblia inasema hivi, usimjibu mpumbavu kama wewe sawasawa na upumbavu wake. Narudia kijana, hii ni Biblia. Usimjibu mpumbavu kama wewe sawasawa na upumbavu wake. Kwa hiyo huu upumbavu uliouongea siwezi kujibu sawasawa na upumbavu wako. Usije ukafanana naye, maana nikikujibu sawa na upumbavu wako nitafanana na wewe. Kwa hiyo nikianza kukusomea maandiko nitakuwa mpumbavu. Nikianza kusema haiwezi kuwa hivyo, haiwezi, sijui maelezo mengi, na kujibu kinyume na unavyotarajia, wewe ni mpumbavu. Kwa hiyo kifupi tu, wewe ni mpumbavu, siwezi kukupa nafasi. Wewe ni mpumbavu. Alafu anasema umjibu mpumbavu, umjibu mpumbavu, yani nakujibu wewe mpumbavu sawasawa na upumbavu wake. Kuona kujibu wewe mpumbavu sawa na upumbavu wako. Kwa hiyo huo upumbavu naomba nikujibie upumbavu wako, we mpumbavu. Hii ni Biblia. Kwa maana naweza kukusomea maneno kile unaloliongea Biblia ilishakazungumza. Kwa maana siwezi kuzibu kukosa cha kukujibu kutokana na Biblia. Sawasawa na upumbavu wake, asije akawa mwenye hekima machoni pake. Maanake nikikunyamazia we kijana, utajiona mwenye hekima, alafu yakija kutokea wakati Mungu ameruhusu, kwa sababu vita ipo, yakija kutokea utasema nilitabiri. Kwa hiyo yakija kutokea ama yasitokee, usije ukasema kwamba nilitabiri alafu ukaja kupotosha watu. We mpumbavu! Kila aliye anayemtumikia Kristo katika sekta hii, mapito magumu lazima yapitie, changamoto anayapitie, na sasa hivi tunapitia na bado tunapitia. Unafikiri tunaongea kila kitu? Mbona hata sasa hivi napitia changamoto? Mbona tunaendelea kupitia dhoruba? Mbarikiwa anapitia changamoto. Haya, hajawekwa ndani gerezani Mbarikiwa. Mbona yeye amewekwa ndani gerezani? Hayo sio mabara. Kipi kigeni kwake? Hajafiwa. We mpumbavu kabisa. Kila anayemtumikia Mungu katika kweli ya kuwapinga wapumbavu kama wewe, lazima wapate dhoruba, balaa. Tarajia hivyo. Biblia inasema mtachukiwa na watu wote, mtachukiwa, mtakamatwa, mtatengwa, mtafungwa magerezani. Sasa kuna mabalaa gani tofauti na haya? Unatarajia nini kama mhubiri wa kweli wa Injili wa nyakati hizi? Ndio unachotaka tuhubiri unabii wa kijingajinga wa kipumbavu? Kuongeongea, ninaona mwezi wa 10, naona. Unabii gani wa kipumbavu? Mungu anatoa unabii wa kijingajinga. Jinga kabisa. Naam, Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo ulipo unaponitazama katika bara la Ulaya, bara la Afrika, niseme Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Mimi ni yule tena mpako mafuta wako Mwinjilisti Paschal Cassian ambaye niko katika nchi ya Tanzania. Bado ninasisitiza na kukuambia kwamba ndani ya mwaka huu bado nina ziara ya nchi hadi nchi, mikoa hadi mikoa, mahara hadi mahara kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ukiona nimekuwa busy sana katika simu, nimekuwa busy sana sometime hata YouTube kidogo nimepungua kidogo kwenye masomo ya YouTube kutokana na ule ubize wa huduma za eneo kwa eneo, hususan katika huu mwaka umekuwa ni mwaka wa tofauti sana, kwa sababu umekuwa na huduma kwenye ratiba zangu zimelimbikizana. Kwa hiyo kutoka eneo fulani kwenda kwenye eneo fulani unakuta kuna distance kubwa, kwa unapata upate muda wa kupumzika kwa ajili ya kukimbizana na ratiba za mikutano katika ulimwengu. Kwa hiyo niseme tu wewe unapoendelea kunikosa mahala fulani ambapo umezoea kunipata, niseme kwamba uendelee kuniombea. Jua tu kwamba Bwana bado amenipa jukumu la kuendelea kuipeleka Injili yake yeye mwenyewe katika nyakati za mwisho, maeneo tofauti tofauti. Jambo ambalo nalotaka tukusema kwa kifupi, kutokana na ubize ambao nimekuwa nao, lakini mara moja moja napopata fursa ninapita katika mitandao ya kijamii ambayo ndio ulimwengu ambao Mungu ameruhusu yatokee mambo kama hayo. Sasa hivi dunia imebaki kwenye viganja, kwamba Biblia inasema katika unabii wake kwamba na maarifa yataongezeka katika nyakati za mwisho, nayo hiyo ni ishara ya kwamba Yesu alitabiri kitu ambacho tayari kimekwisha kutimilika. Kwa hiyo kiganja ni mwako sasa hivi ndio dunia, unaweza ukaona matukio yote yanayoendelea. Zamani tulikuwa tunasikiliza taarifa za habari wakati tunakuwa tunakuta wazee wetu walikuwa wanaweza kusikiliza taarifa za habari, unakuta ni mtaa mzima ndio mwenye redio. Kwa hiyo unakuta pale kwenye ile redio kwenye familia watu wanakusanyika kwenda kusikiliza taarifa ya habari, na wakisikiliza taarifa ya habari, maana yake ni kwamba wanamaliza wanaondoka. Na kulikuwa na mabetri ya redio yakishaishiwa nguvu, na baada ya hapo yanawekwa juani kwa lengo la kuchaji kidogo tena kupata nguvu. Na sometimes yakishindikana hata kwenye kuchaji kwa njia ya kuweka juani, mabetri hayo sasa yanaunganishwa ili yapeane nguvu, unaona, ili kuendelea kuweka bajeti ya kununua mabetri. Kwa hiyo changamoto zilikuwa hivyo katika zama hizo, tunakuta wazee wetu na sisi tumeyafanya hayo mambo. Kwa hiyo teknolojia imekuwa sasa hivi, huwezi ukazungumzia kwamba unahitaji kusikiliza redio uweze kwenda kwa jirani kama ilivyokuwa, au unataka kutazama TV uweze kwenda kwa jirani. TV ni kitu cha kawaida kwenye maisha ya mwanadamu. Watoto wanakuwa wanajua masuala ya TV, watoto wanakuwa wanajua masuala ya redio, watoto wanajua mitandao ya kijamii, wanaijua kutumia application mbalimbali. Hata watoto wadogo unakuta wanaelewa kutumia mtandao kuliko wewe mzazi. Pia ukimpa mtoto akakushikia simu ndani ya dakika chache, unakuta amefanya mambo makubwa ambayo wewe mwenyewe hauwezi kuyafanya. Ni kutokana na ulimwengu jinsi ambavyo ulitabiriwa kwamba nyakati za mwisho kutakuwa nyakati ambazo ni za watu ambao maarifa yao yatakuwa ya namna ya kipekee sana, kizazi ambacho ni cha namna ya kipekee kifananishi. Kwa hiyo nipate kusema tu kwamba wakati napita katika mitandao ya kijamii nikakutana na taarifa hii ambayo kwangu naiita kama ni taarifa ya kipuuzi, taarifa ya kijinga, taarifa ya mpumbavu mmoja ambaye Biblia inamuita mpumbavu, mjinga mjinga, ambaye na yeye anahisi kuwa ni mtumishi wa Mungu, anahisi kuwa anamtumikia Mungu na ananena katika Bwana na ameisikia sauti ya Mungu. Kumbe ni mjinga mjinga ambaye ananena, ndani yake kuna sauti ya shetani. Ni vijana vitoto vya wana wa giza, wana wa giza ya ni vijukuu vya wana wa giza, ni vijukuu vya wana wa giza, hivi tunaviita ndio vinachipukia chipukia, vijinga vijinga hivi, vipumbavu ambavyo Biblia inaviita vipumbavu au inaviita vijinga vijinga. Kwa hiyo navyo vinahisi kuwa viko kwenye nafasi ya kumtumikia Mungu wa Israeli, kumbe vinatumika katika upande wa giza. Ni vijukuu ambavyo vinaanza kuchipukia chipukia, vinaanza kuchipukia kutumika katika shamba la shetani, sio shamba la Mungu. Kwa Kwa hiyo kinahisi kuwa kinamtumikia Mungu, kumbe kinamtumikia shetani. Kwa hiyo ni kijinga kijinga hivi ndio nikikutana na taarifa hizi ambazo zinaelekea katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nikaona kwa sababu ni kijinga kijinga, ni vibaya kukinyamazia. Ni kijana ka kijana kadogo kadogo ka kijana kanainuka inuka hivi kenyelika kadogo kadogo ambapo kameweza kuwafanyia ujasiri watu, kinaanza kuzungumza mbele ya watu na kwenye mitandao ya kijamii kinaanza kuongea ujinga ujinga. Kwa hiyo nikaona hiki kitoto nisije kukifumbia macho kama wengine, wale mababu wangu wengine ambao kina mababu zake hao ambao nadhani kuwa kinahisi kuwa ni watumishi wa Mungu kama chenyewe kijukuu cha wajinga wajinga, hivyo kinahisi kuwa kiko kwenye nafasi hiyo ya utume, kumbe kinaongea ujinga kabisa na kiko mbele ya watu, kinaongea nao, kinawaongoza. Manake pia ni kipofu kamepofuka, kanatamani kuongoza vipofu. Sasa kipofu akiongoza vipofu wenzake lazima kuelekea shimoni. Kwa hiyo nichukue nafasi hii ya kusema kwamba nimeona sio vyema kukifumbia macho. Mimi sio mtu wa kujibishana kwenye mitandao ya kijamii, na toka nianze huduma hii Bwana amenipa, sijawahi kujibishana na mchungaji, nabii yoyote akigusa kwenye kunisema namna tofauti tofauti. Sasa unapoona sijibishani sasa kwa hiki kitu, nimeona ni cha kipuuzi, kwa sababu hata wale ambao ni manabii wenzake wajinga wajinga, wapumbavu Biblia inavyowaita, sio mimi, Biblia inawaita wapumbavu na wajinga, wakati wanazungumza vitu vinavyohusiana na mimi huwa naona kama hawajafikia level ya kujibu, ya kuongelea upumbavu kama huo. Sasa ndio maana huu upumbavu umezidi kuliko upumbavu ambao wanaongelea wale watu, mitume na manabii. Ndio maana huwaga siwajibu, huwa ninajua ni nini ninachokifanya. Sasa kwa haka kajukuu ka wajinga na wapumbavu, manabii wa kajukuu ka manabii wajinga na wapumbavu wanaotumiwa na shetani na wao wakihisi kuwa wanafanya kazi ya Mungu. Sasa kimeongea kitu kikubwa cha kipumbavu, na kwa sababu labda kinatafuta nafasi ya kuzungumzika, kinatafuta nafasi ya kupewa nafasi, kwa sababu sometime unaweza kukuta akilini mwa haka kabika kijana kanatamani kufahamika, kanatamani kuwa kamaarufu. Sasa labda nipate kukapatia nafasi hii ya kukaambia kanyamaze kabisa, kasiendelee kufanya mambo ya kijinga ya kipumbavu. Uoga sina lugha kama hizi sana sana, na ndio maana leo nimeamua kutumia lugha ngumu kidogo, kwa sababu kanaongea ujinga, kanaongea ujinga ujinga. Watu hawajui tumeitwa katika njia gani. Kuna wakati mwingine hatukubali ujinga ujinga. Sikiliza vizuri. Hiki kijana wakati jana napita kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na kakijana ambao kajinga kajinga kapumbavu pumbavu. Niliona Mama Mbarikiwa, mtumishi Mama Mbarikiwa, mke wa mpako mafuta wa Bwana, Mama Mbarikiwa, alikuwa anajaribu kukaongelea. Nikauona Mama Mbarikiwa, japokuwa sijaitazama klipu yote nzima. Mama Mbarikiwa, Mungu ambariki pale alipo, na nikaona kuwa anakasomea maandiko matakatifu, lakini nikaona kwamba yani Mama Mbarikiwa asingehangaika hata kukasomea maandiko matakatifu. Kajinga kajinga haka kapumbavu kanaweza kakahisi kuwa kanaongea kitu cha maana, kumbe kanaongea upumbavu na ujinga. Kwa hiyo nikakutana na klipu hii inasema hivi,
Hizi ni nabii za mwezi,
kanasema hizi ni nabii za mwezi wa 10.
Hizi ni nabii za mwezi. You can join the na ninaomba ushare na wengine. Kuna kitu ambacho lakini Mungu amenionya juu ya wengine wale wakina watu ambao wamekuwepo kwenye nchi kuwasema watumishi wa Mungu vibaya, wanaenda kupata mmoja wao sijasema ni Mbarikiwa au Cassian, wanaenda kupata na matokeo ambayo sio mazuri, kwa sababu Kitu ambacho kitawaumiza zaidi ya maumivu waliyopata walichochea.
Mimi.
Sasa unaona haka kajinga kajinga haka kanachoongelea upuuzi. Sasa wewe nabii, wewe sio nabii cha kwanza. Ondoa hilo kichwani mwako, na hapo ulichokiwa kinena hicho, huo sio unabii, hizo ni pumba, unaongea pumba. Wewe kijana, wewe tafuta kazi ya kufanya, na kama unataka kumtumikia Mungu rudi kwanza msalabani, alafu msalaba utakuonyesha nafasi ambayo Mungu amekuitia katika shamba la Bwana. Lakini hicho unachokiongea sio unabii, ni upumbavu na ujinga, ni upumbavu na ujinga. Hicho ni cha kwanza, lazima nikuambie, kwa sababu ili uelewe. Biblia inaita huo ni upumbavu na ujinga. Cha kwanza, hakuna anayesema vibaya watumishi, hakuna anayesema vibaya watumishi wa Mungu. Kati ya mimi au Mbarikiwa, hakuna anachokikosea Mbarikiwa zaidi ya kuonya. Na Mbarikiwa hazungumzi maneno yake ya mdomoni, anatumia Biblia, kwamba Biblia inasema 1, 2, 3, na hiki kilichotokea sicho sahihi. Angekuwa anazungumza maneno yake hapo, tungemuita kuwa ni mjinga mjinga, ni mpumbavu kama wewe. Lakini Mbarikiwa upande wake anasema Biblia inasema. Kuna utofauti wa kuwasema watu au watumishi na kufundisha. Unajua akili ya kama wewe kijana na huyu kijana anayenitazama hapa ni akili ya wajinga wengine wanaosema kuwa kumkosoa mtu ni kumsema vibaya. Kwa hiyo hawatofautishi fikra zao na uwezo wao wa fikra, kumsema mtu na kumkosoa ama kupinga au kumkemea. Kwa hiyo hawaoni utofauti kusema, kumsema. Unajua kumsema, sometime hili neno limekuja kumsema mtu ni kama unafiki au umbea ama uchonganishi. Sasa akili za vijana kama hawa na manabii wengine na wengine waliogubunika kwenye fikra zao wamepotoka, wanahisi kumkemea mtu na kumuonya na kumsaisha, wanahisi kuwa ni kumsema vibaya ama ni kumsema. Kumbe humsemi, kwa sababu unapomsema mtu, kwa nini umseme mtu kwanza? Na wewe ni mtumishi wa Mungu, unamsema nini? Ya nini umseme mtu from nowhere? Ili iweje kwanza? Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kumsema mtu. Kwa mfano kama mimi siwezi kumsema mtu na sijawahi kumsema mtu, kwa sababu kazi ya kumsema mtu ni ya shetani. Kumsema labda mmekaa wawili watatu, mnamsema mtu, yeah, mnamjadili, hayupo, mnamjadili. Lakini mimi binafsi ninamuonya mtu public kama alivyokosea public, na Mbarikiwa pia anaonya mtu public kama alivyokosea public. Dunia ni kiganjani sasa, ndiyo tunaonyana duniani kwenye viganja, social media. Akili za watu finyu kwamba ungemtafuta useme naye. Wewe akili yako unayesema ungetafuta umseme, umwambie, umuonye private, wakati huyu kakosea public. Mtu anayekosea kwa siri anatafutwa kwa siri. Mtu anayeongopea watu hadharani anaonywa hadharani, ili hata wale aliowaaminisha uongo wakati anawaambia wagundue kuwa ni uongo ili waokolewe. Ukienda kumuonya hadharani, utamponya yeye zile roho ambazo zimeupokea ule uongo Utakuwa umefanya nini? Maanake ukifanya hivyo akili yako haiko sawa sawa. Kwa kwanza na kusaisha we bwana mdogo kwamba hakuna mtu anayemsema mtu. Wewe ndio unayemsema mtu kwanza. Unamsema mtu kwa uchonganishi wa ujinga wako na upumbavu, kwa sababu hujui kutofautisha kusema na kumuonya mtu, na hulijui. Ya kwanza wewe ni mjinga. Biblia inasema wachungaji wao ni watu wajinga wasiojua kitu. Wewe ni miongoni mwa wale ambao wanatamka katika Isaya. Wewe ni mjinga kabisa, usiyejua lolote, hujui maana ya maandiko yanasema nini nafasi zote. Kwa hiyo nakujibu kutokana na kile ambacho nakiona kwenye akili yako ili ukae vizuri. Nimeona nikupe nafasi watu wakutazame wakujue, kwa maana tunataka kufahamika. Nimeona wewe ndio umevuka mipaka, wewe bwana mdogo ni mjinga kabisa, kwa sababu nimeona nikikufumbia mdomo utajisifu na kujiinua. Kwa hiyo tofautisha kusema na kuonya na kufundisha. Kwa hiyo ukiona posti zote ambazo mimi nafundisha na post, nitakwambia kosa lako na nitatoa summary au summarize, fafanuzi ya kitu sahihi. Kwa hiyo nitaonyesha kosa lako na nitakuonyesha ukweli uko wapi kwa faida ya watu wengine. Kwa hatusemi tu ovyo ovyo. Tunapoongea kumwonya mtu, umuonyi pasipo kumuonyesha kweli. Unamuonya na kumuonyesha ukweli ni huu, Biblia inasema hapa. Shida iliyopo, watu kama hawa vijana hawajui Biblia, wanamegua vimistari vidogo vidogo, alafu wanaanza kusumbua watu katika nyakati hizi, kwa sababu hata watu wa nyakati hizi nao wamekataa kuijua Biblia, kuishi kwa ajili ya Biblia. Labda nizungumze kitu kimoja. Mimi ni miongoni mwa watumishi ninayeijua Biblia kuliko maelezo. Narudia tena, katika nchi ya Tanzania ni miongoni kati ya watu wanaoijua Biblia, na mimi nimo, ninaifahamu Biblia, na sio kuyajua mafungu. Mimi naijua Biblia na mantiki zake na fasiri zake. Sio mtu ninayejua mafungu, na hata hayo mafungu ninayajua, lakini kuna kuyajua mafungu na usielewe mantiki zake. Mimi ni miongoni mwa watumishi ninayoijua Biblia, ninalijua neno la Mungu kuliko unavyofikiria na fasiri zake. Kwa hiyo mimi natamani kuzungumza jambo moja. Wewe ambaye wewe unayenitazama hapa, kijana, fika hatua upate kuelewa. Jifunze kwanza Biblia, usikurupukie huduma. Usikurupukie huduma, utapotea na utaharibikiwa. Kwa hiyo nimeona kijana kama huyu sio wa kufumbia mdomo. Sijawahi kujibu mtu, nadhani hata watu wananitazama hapa. Nimetumiwa watu wengi sana wa kunishambulia. Nimetumiwa watu wengi mno wa kunishambulia ili nijibu, ili niongee. Sijawahi kujibishana na mtu. Speech yoyote ya kipuuzi, ya kijinga, sijawahi kujibishana na mtu toka enzi na enzi naanza huduma. Lakini hii speech katika ulimwengu wa roho nimeona ni speech ya kipumbavu, siwezi kuifumbia mdomo. Na mama mchungaji Mbarikiwa na mchungaji na Mbarikiwa pia, nafikiri wamejisikia vibaya. Nadhani ndio maana mama Mbarikiwa ameliongelea. Kwa hiyo hii speech hii katika ulimwengu wa roho sio nzuri, ni ya kipumbavu, ni ya kuizuia na kuikemea. Katika ulimwengu wa roho ni speech mbovu ya kijinga katika sikio la mtu anayetazama na kutokea. Sasa sikiliza vizuri. Kupitia unabii huu ambao umetolewa na mjinga huyu kwa Kwamba mwezi wa 10 ni mwezi ambao unaenda kutupata matatizo mimi na Mbarikiwa, kwamba ni nani atatangulia, ni nani atafuata kupata matatizo. Sasa nataka niseme kuna matatizo gani mageni ambayo tunaweza au binafsi mimi naweza nikasema ni tatizo geni ambalo limenipata. Kwa hiyo wewe kijana, ndio maana nikasema wewe akili yako haipo, ni mjinga, mpumbavu, usiyejielewa, mwenda wazimu. Kwa nini wewe kijana, wewe ni mpumbavu na ni mjinga na hujui unachokiongea na unaongea mbele ya wapumbavu wenzako kwamba mimi nitapata matatizo na Mbarikiwa atapata matatizo, ni kufa au kufanya huu mwezi wa 10. Sasa wewe kijukuu cha wajinga unayeanza kuchipukia, vitu vingapi sisi tumetabiriwa? Binafsi mimi nimetabiriwa vitu vingapi? Vipo vitu vingi vya kutosha ambavyo mimi nimetabiriwa miaka na miaka. Watu wamefunga kwenye makanisa yao, wamefunga ili nife, wamefunga na kuomba. Watu walipoona nimepata ajali walifanya sherehe. Haya, sasa ni kipi kigeni ambacho unachosema kwamba tutapata matatizo au nitapata matatizo? Cassian atapata matatizo, Mbarikiwa atapata matatizo. Matatizo gani mageni? Kuwekwa ndani. Matatizo ya kuwekwa ndani, gerezani. Mimi nimekaa gerezani kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa gerezani sio sehemu ngeni kwangu. Polisi sio sehemu ngeni kwangu. Haya, mabara gani? Kutekwa kwa ajili ya Kristo. Kutekwa sio mara ya kwanza mimi. Fuatilia, nimezungumza sana. Kutekwa na kuwekwa polini, kufungwa sio mara ya kwanza kwangu. Pale Morogoro nimetekwa baba kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kutekwa, nashuka kwenye mkutano kuja kutekwa na kwenda kutelekezwa polini kwa kupigwa. Haya, mabara gani yatupate sasa? Ajali labda ndio bara unalofikiria. Haya, ajali mimi imepatikana, hufahamu ni kwa sababu ya mababu zako wajinga, si ndio waliopanga kuniondoa duniani? Haya, ajali gani sasa nyingine ambayo itaonekana ni mkubwa zaidi ya hiyo? Au bara gani ambayo inaweza ikashinda yale mapito niliyoyapitia? Haya, ni nini sasa ambacho unachotabiri? Kwa sababu unachotabiri kishatokea. Unatabiri nini ambacho hakipo, hakijatokea ama hakipo? Ama ni nini ambacho utaona kwamba hapa sasa kweli nimepata baraka ama nimetabiriwa na nabii? Alafu ngoja nikwambie, huo sio unabii. Unabii ukiutoa, hata muhusika mwenyewe huwaga anajua unabii umetoka. Mungu lazima atengeneze ishara za kuthibitisha unabii kwa mtu husika anayeletewa unabii. Uliwahi kuona unabii ambao uliotolewa kwa Mariamu aliyemzaa Yesu? Ilibidi akathibitishiwe na yule mume wake. Kwa hiyo alipomtokea Mariamu na alimtokea na Yusufu. Kwa lazima ujifunze kuielewa Biblia. Huo ni ujinga, sio unabii, ni upumbavu unaofanya kijana.
Umekosa mada za kuongea kwa wajinga unaowahubiria uliowaweza. Kwa hiyo acha ujinga, upumbavu, poteze muda unaongea ujinga, upumbavu. Ni nani atapata madhara? Nani atapata madhara? Kwa hiyo nimeona kwamba kinywa chako kisije kanena ukawa unaonekana una akili timamu, ukaonekana na wewe umekuja unatafuta nafasi fulani ya kukuongelea. Nimeona nikuambie kwa sababu unaongea upumbavu na ujinga. Jambo la pili, ni kuonyeshe maandiko matakatifu yanavyosema. Katika Methali 26 mstari wa 4, maandiko matakatifu yanasema hivi: usimjibu mpumbavu kama huyu kijana. Sikiliza we mpumbavu, sikiliza we mpumbavu, pumbavu kabisa we mpumbavu, usikilize vizuri, mjinga kabisa wewe, kijana, mtoto mdogo wewe, mjinga kabisa wewe. Biblia inasema hivi, usimjibu mpumbavu kama wewe sawasawa na upumbavu wake. Narudia kijana, hii ni Biblia. Usimjibu mpumbavu kama wewe sawasawa na upumbavu wake. Kwa hiyo huu upumbavu uliouongea siwezi kujibu sawasawa na upumbavu wako. Usije ukafanana naye, maana nikikujibu sawa na upumbavu wako nitafanana na wewe. Wewe nikianza kukusomea maandiko nitakuwa mpumbavu. Nikianza kusema haiwezi kuwa hivyo, haiwezi, sijui maelezo mengi, na kujibu kinyume na unavyotarajia, wewe ni mpumbavu. Kwa hiyo kifupi tu, wewe ni mpumbavu, siwezi kukupa nafasi. Wewe ni mpumbavu. Alafu anasema umjibu mpumbavu, umjibu mpumbavu, yani nakujibu wewe mpumbavu sawasawa na upumbavu wake. Kuona kujibu wewe mpumbavu sawa na upumbavu wako. Kwa hiyo huo upumbavu, naomba nikujibie upumbavu wako, we mpumbavu. Hii ni Biblia. Kwa maana naweza kukusomea maneno kile unaloliongea Biblia ilishakazungumza. Kwa maana siwezi kuzibu kukosa cha kukujibu kutokana na Biblia. Sawasawa na upumbavu wake, asije akawa mwenye hekima machoni pake. Maanake nikikunyamazia we kijana, utajiona mwenye hekima, halafu yakija kutokea wakati Mungu ameruhusu, kwa sababu vita ipo, yakija kutokea utasema nilitabiri. Kwa hiyo yakija kutokea ama yasitokee, usije ukasema kwamba nilitabiri afu ukaja kupotosha watu. We mpumbavu! Kila anayemtumikia Kristo katika sekta hii, mapito magumu lazima yapitie, changamoto anayapitie, na sasa hivi tunapitia na bado tunapitia. Unafikiri tunaongea kila kitu? Mbona hata sasa hivi napitia changamoto? Mbona tunaendelea kupitia dhoruba? Mbarikiwa anapitia changamoto. Haya, hajawekwa ndani gerezani Mbarikiwa. Mbona yeye amewekwa ndani gerezani? Hayo sio mabara. Kipi kigeni kwake? Hajafiwa. We mpumbavu kabisa. Kila anayemtumikia Mungu katika kweli ya kuwapinga wapumbavu kama wewe, lazima wapate dhoruba, balaa. Tarajia hivyo. Biblia inasema mtachukiwa na watu wote, mtachukiwa, mtakamatwa, mtatengwa, mtafungwa magerezani.
Sasa kuna mabaraa gani tofauti na haya? Unatarajia nini kama mhubiri wa kweli wa Injili wa nyakati hizi? Ndio unachotaka tuhubiri unabii wa kijingajinga wa kipumbavu? Kuongeongea ninaona mwezi wa 10, naona. Unabii gani wa kipumbavu? Mungu anatoa unabii wa kijingajinga. Jinga kabisa. Asije akawa mwenye hekima machoni pake, apelekaye ujumbe kwa mkono wa mpumbavu. Jikata miguu na kunywa sana miguu yake, achechemeaye huwa dhaifu. Kadhalika mithali katika kinywa cha mpumbavu, kama mfuko wa vito katika chungu ya mawe. Kadhalika mtu amuheshimuye mpumbavu kama mwiba uingiao katika mkono wa mlevi. Kadhalika mithali katika kinywa cha mpumbavu. Fundi stadi hufanyiza vitu vya vyote, bali amwajilie mpumbavu ni kama awajiliaye watu wapitao, kama vile mbwa arudiavyo matapiko yake. Kadhalika mpumbavu afanya upumbavu. Tena je, wamuona mtu mwenye hekima machoni pake mwenyewe? Afadhali kumtumaini mpumbavu kuliko yeye. Sasa nikinyamaza, wewe kijana utajiona mwenye hekima wakati wewe ni mpumbavu. Mbarikiwa hawezi kufa kwa jina la Yesu. Mabara yatampata, lakini Biblia inasema gongo na fimbo yake inaendelea kutupigania. Atasimama na Bwana. Na Biblia inasema anenaye maneno kinyume kwa watumishi wa Mungu yatampata mwenyewe. Atakaye walaani atalaaniwa. Sasa wewe kijana, wewe chunga, leo nimekujibu kipumbavu kwa sababu wewe ni mpumbavu. Sijawahi kujibu mtu. Wewe ni mpumbavu sawa sawa na Biblia inavyosema. Sasa usije ukapata hekima na maarifa, ni mwelevu, kumbe wewe ni mpumbavu, wewe ni mjinga. Kwa kuna mambo mengine ni ya kupuuza, mengine ni ya kuyachukulia serious. Huu ni upumbavu. Kwa hiyo nimekuonya kwa mara nyingine na wala sitakuongelea tena. Mjinga kabisa, mpumbavu kama Biblia inavyokuita.